Na msanii ama ni rapa huyu wa kike ambaye anafanya vizuri pia kwa hapa nyumbani, namzungumzia Rosa Lee. Sasa Rosa Lee ana wimbo wake unaitwa Sauti za Masikini, na ukizungumzia Rosa Lee aliachia wimbo wake wa kwanza huu unaitwa Sauti za Masikini tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025, mwezi mmoja uliopita. Sa Rosa Lee kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii ameshia taarifa kwamba ameachia remix ya wimbo wake unaitwa Sauti za Maskini akiwa na mtu mzima anaitwa Disaster Vina, wimbo ambao hakuna ambaye alitarajia kuona hii kolabo kama itakuwa official released. Na azungumzia Sauti za Maskini, wimbo ambao una dakika takribani 5 na sekunde 7. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo Disaster Vina amedondosha vina zaidi, lakini kwa uchache tu nikupe hiyo snippet ya huo wimbo ambao kwa hivi sasa umekuwa unazungumzwa sana mtandaoni baada ya Disaster Vina kuweka verse zake humo ndani. Sikia kidogo alafu tuendelea kuhusiana na hii taarifa ya Rosa Lee. Sawa, so hiyo ni verse ya Disaster Vina ambayo inapatikana kwenye huo wimbo unaitwa Sauti za Masikini. Of course umezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mtu aliye chini, jinsi ambavyo anakuwa anapitia wakati mgumu, hasa inapokuja swala la kupata haki yake. Kwa kuwa hana uwezo, basi unakuta anashindwa kupata vile ambavyo anavistahili kuvipata. So Rosa Lee ameposti cover ambayo inaonesha hiyo verse ya Disaster Vina akisindikiza na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Rosa Lee anasema, kati ya kolabo nilizowahi kufanya na diriki kusema hii ndiyo kolabo yangu pendwa, si tu kwa sababu Disaster Vina ni msanii mkali, ana mistari konki au ana kipaji, bali kwa uwasilishaji wa ujumbe na namna ambavyo kwa pamoja tumeweza kuzungumzia maisha, mapambano, mawazo na matamanio ya Mtanzania halisi anayeishi kwa riziki chini ya $1. Huu wimbo unanifikirisha, unanisikitisha, unanisisimua na unastahili kusikilizwa na Watanzania wote. Shukrani za dhati my brother Disaster Vina. Of course ame appreciate kile ambacho Disaster Vina amekifanya kwenye huu hapa wimbo unaitwa Sauti za Maskini, lakini pia ameonesha ni kwa kiasi gani ambavyo zipo collab ambazo amefanya, lakini kutokana na ujumbe ambao upo kwenye huu wimbo, Rosa Lee anaona ni kama ndo wimbo ambao ana appreciate sana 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 sana. Mbali na hivyo, pia kupitia Insta story yake Rosa Lee ameposti caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Ameandika nishaimba Kimasai, Kizulu, Kikamba, Kikuya, Kijaluo. Ni time ya kuingia nyumbani kabisa niimbe Kichaga. Sasa naomba tagi wasanii wanaoimba kilugha, lugha zetu za kitamaduni, nikaombe collab. Hapo akaweka emoji ya kucheka. Natamani kuimba lugha zote za Afrika, akaweka emoji ya kopa, alafu nyingine akaweka ya ngumi, kuonesha kwamba anatamani sasa aimbe kitamaduni. Unajua Tanzania hapa kila mtu ana tamaduni yake na ipo lugha ya asili ambayo kijijini kwao watu wanakuwa wanazungumza na wanaelewana. Kwa mimi namshauri basi apige collab na Saida Karoli, itakuwa noma sana.